Kwenda mbinguni, nimekuja ili tufanye hii harambee pamoja, inisaidie pia mimi niingie mbinguni. Unajua tukiwa hapa Waziri Murkomen, tuko tuna watu wanne ambao wanaongea na Mungu, ni hawa bishop watatu na mimi investor, sababu pia mimi ni mzungu na Mungu ni mzungu. Mimi nataka kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa Murkomen, kwanza kushukuru rais. Tangu Kenya hii ipate uhuru, ikiwemo hii Trans Nzoia, mimi sijaiona rais ambaye ameadvertise barabara nyingi kutengeneza hapa Trans Nzoia kushinda William Samoei Ruto. Hakuna rais ambaye beyond hii Trans Nzoia ametengeneza barabara nyingi kushinda president wetu huyu. Na pia cha pili, tumeona vitu ikifanyika kule sehemu zingine, lakini for the first time hata manyumba za housing program zinafanyika hapa Trans Nzoia. Ukiangalia watu ambao wameandikwa kazi hapa Trans Nzoia tangu Mheshimiwa Rais William Ruto achukue uongozi ni watu wengi sana, na ni pia ni watu ambao wako kwa nafasi kubwa kubwa. The only thing tunasema hao watu ambao wako kwa nafasi kubwa kubwa hapa Trans Nzoia pia watoke Nairobi wakuje wakule nao watu wakule nao wananchi hawa. Hiyo pesa 10% wakitoka kanisa zao, 10% ingine wakuja wakule nao kina mama, ili wapunguzie mzigo rais, au namna gani? So that's why tukiwa hapa sisi wote tunaunga Mheshimiwa Rais apewe yake tano tena. Rais tano tena ama si tano tena? Apewe tano tena ama asipewe tano tena? Na lakini pia Mheshimiwa Pukose, tukiwa hapa tunasema sisi Bungoma na Trans Nzoia sisi ni kitu moja.